Role model wa vijana wengi kwenye tasnia ya habari hapa Tanzania, namzungumzia Millard Ayo, akiwa amepita kwenye kipindi cha XXL kwa siku ya leo. Aliulizwa na Adam Mchomvu anajiona wapi siku moja, anajiona akifanya kazi kwenye shirika la habari la BBC kama alivyokuwa akifanya Salim Kikeke, na Millard Ayo majibu yake alikuwa ni hivi.
No disrespect, lakini ndoto yangu haipo huko. Yeah.
Safi.
Yeah, najua, lakini najua watu wengine kwa picha ya nje wao wanaona tofauti au wanasema, wewe nikikuona nikikusikia sehemu fulani, nitafurahi sana.
Kila mtu ana kila
I appreciate that.
Kwani Millard
Ni kitu poa, lakini ndoto yangu haipo kwenye hiyo line.
hawezi kutoongea kama mtangazaji, tukapiga tu story, maana XXL.
Wewe unadhani Millard Ayo yuko sahihi? Ndoto ni haiingiliwi, ndoto ya mtu haiingiliwi na mtu yoyote ile. Lakini labda wengine wanaweza kuwa na ushauri, wanasema bwana, kweli Millard Ayo angekuwa hapa angepata mafanikio haya na haya. Wewe unadhani Millard Ayo yuko sahihi? Na je, una mtazamo gani katika hili? Tuachie komenti yako kupitia YouTube channel ya MoTown TV hapo, hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Mimi naitwa kaka mkubwa Said Mbegu.